Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na siku ya leo mpendwa wangu tutaweza kujionea mishono ya kuweza kuchanganyia rangi mbili. Kwa hiyo usiondoke, baki hapo hapo, tuangalie mishono hii mwanzo hadi mwisho, na mishono hii ni mishono ya plaining ya kuweza kuchanganyia rangi mbili. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana kila siku TZ Fashion tuna upload video ya mishono mizuri inayotoka, lakini pia ni mishono mizuri ya kisasa kabisa. Kwa hiyo siku ya leo kama nilivyoambieni, tutaweza kujionea mishono ambayo ya kuchanganyia rangi mbili na muonekano wake na jinsi ya kuweza kuidesign mishono hiyo. Lakini pia unaruhusiwa kucomment, kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Katika mshono wote utakaoupenda kati ya hii inayopita, basi tafadhali naomba weka comment yenye vikopakopa vingi sana au vimotomoto au kikopa kimoja au 100% kwa kuhakikisha kwamba mishono niloiweka hapa yote imeweza kukufurahisha na umeweza kuivutia. Lakini pia kama utaipenda zaidi, unaweza ukaandika comment kwa chochote ambacho utakachokisema, na sisi tutaandaa mishono hiyo unayoitaka. Lakini utakapokuwa umekaa kimya, inamaanisha kwamba mishono ambayo nimeiweka hapa haujaifurahia wala haujaipenda. Lakini pia unaruhusiwa kutoa maoni na ushauri, chochote ambacho unahisi TZ Fashion hawajakutendea haki, basi tafadhali weka komenti yako hapo chini ukisema kwamba unataka mishono ya aina gani au unataka TZ Fashion tuweke kitu gani ili uweze kufurahia na video zetu, kwa sababu sisi TZ Fashion tunachokifanya, tunaanza na muonekano wa hairstyle, muonekano wa nywele, makeup na full set ya design. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unajifunza mambo hayo kuhusiana na muonekano mzima wa mwanamke kuanzia nywele, makeup yake, lakini pia hususan na nguo ambazo utakazokuwa unavaa, kwa sababu tunaelekeza mishono ya ofisini kwamba utakapokuwa uko ofisini mvazi gani ambalo unaweza ukavaa au mishono gani unaweza ukaivaa na ikakupendeza sana na ukaonekana kuwa ni mwanamke nadhifu sana, kwa sababu tunajua kabisa kwamba utambulisho ni mavazi na makeup pamoja na hairstyle. Utambulisho wako wa nguo ndio ambayo utaweza kukufikisha pale utakapokuwa unaenda. Kwa hiyo utambulisho ndio ambao utambulisho upo kabisa katika mavazi. Vazi lako ndio ambalo ni utambulisho wako. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion tutakuwa tunajifundisha mavazi hayo na mavazi hayo yavaliwe sehemu gani, katika events mbalimbali au mikutano, umeenda katika party, maybe birthday au baby shower ama bridal shower. Je, unatakiwa kuvaa nguo za aina gani? Lakini pia kwa wale ambao wanapenda one color, nikizungumzia rangi moja, maybe unapenda sana kuvaa nguo za white ambazo hazina mambo mengi, au unapenda kuvaa nguo za black. Je, nguo hizo unazimaridadi vipi? Yaani unazidesign vipi? Je, unaweza ukaweka ukavaa nguo ya black lakini ukaweka ua la rose upande wa kushoto, ambao unaweza ukaweka ua la rose wa white au red, ili tu kunogesha ile nguo ambayo utakayokuwa unaivaa. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda nguo za maua maua, je, maua yako yanaendana na jinsi vile ambavyo unaweza kupangilia? Kwa sababu unatakiwa utakapokuwa unavaa nguo huwa unajua kupangilia muonekano halisi wa nguo ambayo unayokuwa unaivaa. Je, nguo ambayo unaivaa ina muonekano huo na sehemu unayoenda na maua yako unayapangilia vipi? Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, mambo hayo yote utaweza kujifundisha na utaweza kujua kwa namna moja ama nyingine jinsi ya kuweza kupangilia mishono yako, kama unapenda magauni marefu au unapenda magauni mafupi au unapenda skirt na blouse, unapenda sana kuvaa bwanga au jeje, au unapenda sana kuvaa batiki. Basi utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utaweza kujifunza mambo mengi sana kuhusiana na muonekano wa hairstyle, makeup pamoja na full set ya mishono. Kwa hiyo tutakuwa tunafundisha mambo mengi mengi.
Kama unataka nguo za Uturuki, unataka nguo za Qatar, please comment hapo. Unataka nguo za Kichina, za Korea, unaweza ukaandika hapo chini na sisi moja kwa moja tutakuletea mishono hiyo, kwa sababu tupo kwa ajili ya fashion, tupo kwa ajili ya kuandaa mishono mizuri ili kuweza kuwaletea, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kujifundisha mambo mbalimbali kama vitenge, kama kujifundisha kufunga kilemba. Kuna vilemba ambavyo vinasimama juu vya ngazi ngazi, au vilemba ambavyo vinalala chini kama muonekano huo hapo wa kilemba. Na je, kama unapenda nguo za mikono mirefu, unaweza ukavalia nguo za mikono mirefu lakini ukaweka na mtandio? Hiyo ni jibu ni ndio. Unaweza ukavaa nguo yako ya mikono mirefu, ukaidesign, ukaweka mtandio na ukawa unaonekana mzuri sana kama muonekano wa hiyo hapo. Tukianzia pia katika hina. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion tuna mambo mengi sana. Tuna mpaka hina, jinsi ya kuelekeza maua gani mazuri ambayo yana muonekano mzuri, hayafichi mikono sana. Unakuta maua mengine yanakuwa ni madogo sana kuonekana kwamba maua hayaonekani. Lakini utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utaweza kuelekezwa jinsi ya kupaka maua hayo ya hina au piko ikiwa yanaonekana. Kwa sababu hapa tuna deal na each and everything about fashion. Kuchanganya rangi za vitambaa au vitenge. Je, unaweza ukachanganya rangi au unaweza kuweka stone stone katika muonekano wako. Na kama umepewa kitambaa au kitenge cha kuvaa, maybe umealikwa au umepewa kitenge ni sare. Je, hicho kitenge utaweza kukiboresha vipi ili kionekane kuwa ni kizuri? Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion tunaelekeza mambo hayo yote. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda kuvaa mishono ya magauni marefu, nikizungumzia kama abaya au gubeli, muonekano wake unavaliwaje na hizo dresses zinavaliwa kwa wakati gani. Vitu vyote hivyo utavipata ndani ya TZ Fashion kama utakuwa unafuatilia, kama utakuwa umesubscribe na haupitwi na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, basi kila kitu utakikuta ndani ya TZ Fashion, maana tupo hapa kwa ajili yenu. Kwa wale ambao wanapenda kufunga mitandio, kuvaa vijuba, kusuka, each and everything vipo ndani ya TZ Fashion. Kwa hiyo mimi ninachokuomba mpendwa wangu, kama hauja subscribe, subscribe channel yetu isipitwe na video ambazo tunakuwa tuna upload hapa kila siku, maana tuna upload video kila siku. Kwa hiyo usipitwe na video zetu, subscribe channel yetu uwe mtu wa kwanza kupata video zetu, lakini usisahau tu kulike, kucomment, kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kama una designer unaweza ukashare naye video hii ili na yeye aweze kuona. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Muwe na wakati.